Tano, tukushukuru sana kwa kuichagua Big City Breakfast ya 92.5 Mjini FM. Mimi naitwa Barbara Hassan.
Frankie Kashonde.
Leo Ijumaa tumeona kwenye vitu vya ndani tuongee kuhusu, of course waga tunaongea kuhusu masuala ambayo mara nyingi unakuta watu ni vigumu kuya discuss. Na sisi tunasema ndo tunapita nayo hayo hayo. Si wengine wanaona noma kuyaongelea. Hatuna ubaya, tunarekebishana ili kutengeneza mambo yaende sawa sawa, right?
Yeah.
Yeah. So leo kupitia 0742 111 777 tutategemea utume maoni yako aidha kwa voice note au kwa kupiga simu au kwa message ukituelezea kuna haja yoyote ile ya kufanya sherehe kubwa, yani harusi kubwa. Mimi nitaanza na mimi hapa kama Barbara Hassan.
Twende.
Sisi kina dada, sisi wanawake, toka tunapokuwa wadogo kuna hali ambayo tunakuwa nayo ambapo huwa tunawaza jinsi gani tungependa harusi yetu iwe.
Mm. Mm.
Ni mara nyingi unaweza kukuta watoto, unakumbuka zamani wakati ambao watoto walikuwa wanacheza ile michezo ya kama familia, kimama kibaba.
Mm. Mm.
Unakumbuka walikuwa kabisa wanachukua kanga ya mama yake, anajivalisha kama shela, anapewa maua, wanaenda wanachuma maua. Zamani hiyo, sijui kama siku hizi watoto wanacheza hivyo, sidhani.
Mhm.
But wenzake wanaenda wanamtafutia maua, anayabeba kama ile bunch of flowers kabisa ya nani, ya bibi harusi.
Mhm.
Anavaa viatu vya mamake virefu, anaviburuza, na lile shela lake la kanga linaburuza. Ana marafiki zake wawili watatu wa pale mtaani wanacheza pamoja hapo. Wale marafiki zake nao wanatafuta maua, wanakuwa mbele yake, wanakuwa ndo wale bridesmaids.
Mhm.
Wakaka nao wanajipanga, wanavaa vishati vyao, wanajifanya ni makoti, na wao wanakuwa wanaongoza nao kwenye ule msafara wa bibi na bwana harusi.
Mm.
Kuna mmoja anachaguliwa, anakuwa aidha shehe au padri kwa ajili ya kufungisha ile harusi. Yaani inakuwa ni mchezo kabisa, watoto wanacheza dramatized kabisa. Kuwa ni harusi, leo ni siku ya harusi. Kwa hiyo wanaimba na kwambia na alafu kuna wale waalikwa sasa. Kwa hiyo kuna ni watoto wanacheza na ni wadogo.
Mm.
Kwa hiyo wanatafuta kabisa nani, ndugu za bwana harusi, ndugu za bibi harusi, wanakuwa pale wanapiga vigelegele nini nini, wakati bibi harusi anaingia anamwagiwa maua pale anapita. Yaani wanacheza uhalisia.
Mm.
Kwa hiyo yule msichana na wale wenzie bridesmaids wake, yani yule bi harusi pamoja na bridesmaids wake, tayari kwenye akili zao wanajua kwa siku moja nitaolewa, siku moja nitakuwa na ndo mimi bibi harusi, na katika harusi yangu ningependa labda nitaweka rangi fulani, labda shela langu nataka likae staili hii, labda gauni langu nataka lianguke hivi, labda kwenye holi nataka wapambe hivi, labda nataka mume wangu aje afananie hivi.
Mm.
Yani yule bibi harusi katika ule mchezo wale watoto anakuwa anachagua kabisa kati ya vijana watano, wavulana watano ambao wako pale, anachagua yupi anataka we bwana harusi. Ina maana ndo muonekano, au anataka yani hizo siku za mbele anataka huyu bwana harusi wake afananie hivi.
Ah.
Kwenye sherehe sasa unakuta siaona, unakuta kuna wamama sasa wa kupika, wale wale watoto, kuna wamama wa kupika.
Mm.
Kwa hiyo wanachukua vikopo vya vitu vilivyoisha, unakuta wanaweka mchanga mle na maji, wanasonga, wanapika mchele hapo. Wanatafuta kokoto, wanaziweka ndo nyama hizo. Wanatafuta vikopo vingine, wanaweka sijui pilipili, wanaweka maji, wanaweka mvinyo, wanaweka. Kwa hiyo toka tukiwa wadogo, specifically kwa wadada au wanawake, huwa tuna dhana ya kuwa one day nitaolewa, na hiyo siku ya ndoa yangu ningependa iwe hivi hivi hivi.
Mm. Mm. Mm.
Hakuna mtu ambaye anataka sherehe duni. Kila mmoja angependa harusi yake ije iongelewe, iwe gumzo. Lakini kuna uhalisia, Frank.
Mm.
Kuna uhalisia, labda pochi haitoshi. Kwa hiyo unaishia nini? Kuja kuwasumbua watu michango ya harusi.
Mm.
Baada ya harusi madeni kama yote.
Kitu ambacho inashauriwa kwamba kwenye maisha usikope kwa ajili ya sherehe, harusi ama sijui vitu gani hivyo, ni bora ukatumia kile ulichokuwa nacho, lakini wengi tunawashuhudia na mifano ipo. Ah, halo, nyie mko deep toka kitambo.
Kwa sababu long time by the way tutakuwa tumejipanga kabisa.
Mm, mm, mm,
Yaani mimi najua kabisa nataka harusi yangu iweje.
mm,
Nataka labda harusi ambayo iko kwenye garden au by the beach. Sitaki kwenda kufanyia sehemu nyingine.
ili nimalize kila kitu, shughuli zote pale pale.
Mm.
Kuna mwingine kabisa anakuwa ameshajipanga, mimi nataka harusi yangu yani nitaanza na bridal shower. Alafu nitaenda kwenye kitchen party. Alafu nitaenda nitafanya send off. Alafu lakini kuna mwingine sasa, mimi sitaki mengi. Sitaki makuu.
Mm.
Mimi na mtu ambaye tumeelewana naye, twenzetu bomani, tukayamalize. Tukitoka pale tutakutana na familia zetu, wawili wanne kutoka familia yangu, wanne kutoka familia yake, twenzetu for dinner somewhere kwenye restaurant, tumemaliza.
Mm. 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 Mm.
Ile hela ambayo tungefanyia harusi, twende zetu honeymoon, tukajiachie, tufurahie, fungate.
Yeah. Mm.
So kila mmoja ana mpangilio wake wa jinsi
Mm.
anavyotaka harusi yake iwe.
Mm.
Wewe Frank, wakati ambao unaenda kuoa wewe ulikuwa na mpango gani? Kwani hukufikiria kabla?
Yeah, mimi wakati nakwenda kwanza, kabla yani wakati nafikiria mambo ya kufunga pingu za maisha, muda ulipofika, mimi katika akili yangu nilikuwa nafikiria jambo moja tu, niende kanisani tufunge pingu za maisha na huyo mwenza wangu, baada ya hapo turudi nyumbani tule kitakachokuwepo tulale.
Siku imeisha.
Yani siku imeisha. Mimi sikutaka haya mambo ya kwenda ukumbini sijui, lakini baadaye nikakaa na mtu mmoja wa karibu akaniambia, bwana unajua bwana, sisi namna yetu ya kuwa ni tofauti kidogo. Sisi unapooa ni umeoa maisha yako yote, ndo hivyo hivyo.
Of course, uchomoki hapo.
Kwa hiyo pamoja na huu msimamo mkali uliokuwa nao juu ya hili, mi naomba bwana Kashonde fanya jambo moja. Jambo lipi? Wala wewe una marafiki wengi hauna tatizo na mtu bwana, kidogo walau tupate katafrija baada ya hapa. Mi nikagoma. Kwa mimi nilivyogoma, ule mshikaji wangu akaenda kushauri watu wengine, akaenda na baadhi ya nyumbani pale wakajiorganize wa mchango nini, ndo kidogo ukumbi ukawepo na mambo mengine yakaendelea.
Lakini wewe hukuwa na hizo issue kabisa.
Lakini mimi sikuwa kabisa na hayo mambo.
Haupo.
Mwingine ambaye sasa ni dada akaenda kwa wife, bwana huyu mume wako mtarajiwa anataka kufanya hivi hivi hivi, si sawa. Wewe umefanya send off, umefanya hiki, umefanya hiki, haiwezekani huku ndio pawe pakinyonge tu eti mtoke hapa alafu mrudi nyumbani mkalale. Hii maana yake nini? Wakati huo mimi hata suti tu yenyewe nilikuwa katika fikra zangu mimi niende tu pale wapi pale karibu na Kariakoo pale wapi hapa pembeni panaitwaje ile soko lile, nimelisahau.
Ufanyeje?
Nichukue tu koti langu fulani, suruali nyeusi ninayo, nivae tu shati langu.
Huna makuu.
Yani sitaki mambo mengi ya kwanza kuhangaishana na watu bwana.
Utakutaka kusumbua watu.
Yani sikutaka kabisa hayo mambo, kufanya mambo yawe makubwa.
Lakini pia ulikosea kwa sababu hukuongea na mtarajiwa, hukuongea na wife to be, kumwambia, kumuuliza.
Yani huyo nile no, kulikuwa kuna viashiria.
Ngoja, subiri.
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Subiri. Frank, hukumuuliza, hukumshirikisha wife to be kuwa yeye ana maono gani au alikuwa amejipangaje kwenye harusi yake.
Juu ya harusi.
Yaani wewe ulifanya maamuzi kama mwanaume.
Mimi nilifanya kama mwanaume kwa sababu nilijuaje?
Hukutaka kumshirikisha huyu ambao ni kosa.
Light ningemshirikisha najua asingekubali wazo langu kirahisi.
Sasa lakini huko ni kumburuza.
Umeona eh? Lakini baadaye nashukuru Mwenyezi Mungu, hata ile wazo ambalo nilikuwa nalo kwenda Karume kuchukua sijui koti nini, baadaye watu wakajiorganize vizuri, nikafanya harusi na yeye mwenyewe akaenjoy.
Ndio.
Baadaye ndo nikaja kusikia, wewe bwana, ile iliyokuwa nataka kufanya mimi nilikuwa sipendi kabisa. Nashukuru hata Mungu, baadhi ya watu wameingilia kati. Kwa hiyo
Hukumsikiliza sio poa.
hata ule msimamo niliokuwa nao mimi wakati alikuwa haukubali, lakini bwana ndo mume huyu, mimi nitafanya nini?
We, tutashikana mashati.
Kwa hiyo wakati mwingine kuna baadhi ya watu ambao wanafanya kwa sababu ili waendane na jamii inavyotaka, lakini wao wenyewe kama mimi tayari wana misimamo yao mikali juu ya hili, kwa sababu nafahamu
Of course. Oya oya. Lakini pamoja na misimamo yako unatakiwa kumshirikisha mwenza wako kwa sababu harusi sio ya kwako peke yako.
yeah. Sio yangu kwa mfano kama
Pamoja na kuwa wewe ni mwanaume, lakini harusi sio ya kwako peke yako.
Hilo nalikubali, lakini ukijaribu kuangalia kwenye harusi, gharama iliyokuwepo, kumbuka kuna maisha baada ya harusi.
Very true.
Umeona, kuna maisha baada ya harusi, kuna kulipa kodi baada ya harusi, kuna kulipa maji.
Sijabisha. Ni kweli, lakini mimi kuna mpangilio wangu nilishajipangia toka nina miaka 5 kichwani kwangu, najua nataka sherehe ya namna hii.
Sasa wewe ungepata kichwa cha design yangu, lazima mngeendeshana vibaya.
0742111777, 0742111777 ndio namba ambayo unaweza kututumia maoni yako aidha kwa voice note au kwa message au piga simu kabisa, tutapokea na utasikika hapa. Kwa hiyo swali ni
Kuna haja yoyote ya kufanya sherehe ama harusi kubwa yenye mambo mengi, una kodi ya range, mara jeep, sijui nini, ukumbi milioni 50, unavaa suti mara tatu kwa siku, ukienda church una suti hii, ukienda mara hivi, haya mambo mengi mengi yote, kuna haja yoyote?
Tuache bwana na mipangilio yetu.
Nenda hata katika wavuti wetu www.mjinifm.co.tz, angalia vilivyokuwepo pale Radio Garden, popote pale ulipo, kama ni ndani ya Tanzania ama nje ya Tanzania.
Na naamini pia tutakuwa tuko live kupitia YouTube, search Mjini FM pale uweze kutufuatilia live tukiwa hapa studio, na pia uweze kuandika maoni yako pale pale. In the meantime, huyu anaitwa Bien, yupo na Sultan Sera. Safari ndo kwanza imeanza. Very good morning to you, pamoja sana mpaka saa 3.